Ni mara ya kwanza akili yangu na akili ya Masai zinaenda pamoja. I think ukitaka sikio, ukisikia vitu Masai ameongea, Masai ameongea point. Point number one. Ukiona mbunge wako afanyi kazi venye nataka, ukiona CS mwenye anachaguliwa afanyi kazi venye nataka, simama tukupigie kura. Wewe mwenyewe mwenye umtaki, simama tukupigie kura. Mtu anakuja kupiga mdomo, oh, sijui ati sijui ni nyani ni nyani, sijui hawatafanya kazi. Wewe mwenyewe simama tukupigie kura.
Yeye ndio nyani.
Mada ingine ati kati ya Stephen Kalonzo Musyoka na Matiang'i, nani anaweza kuwa president ya Kenya? Oh, mimi kama moja kababa wana hour au wote Kindiki kuwa president, nani Kindiki kuwa president, tutakuwa ndani. Matiang'i kuwa president, tutakuwa ndani. Kalonzo kuwa president, hawa watu watatu bado tutafanya handshake nao. Mimi sina shida, tutakuwa lazima tukue ndani. Lakini kati ya Matiang'i, Kalonzo Musyoka na Kindiki, mimi kwa Omosh Jakababa ni Eric Kindiki. Kwa nini nasema Kindiki? Kalonzo Musyoka amefuata baba mara tano tukalose. Hatukupata. Aya, wacha nirudi kwa Matiang'i. Matiang'i kitu tunaweza kumbuka na Matiang'i, gari za shule zote alisema zipewe kala yellow. Akachange nguo ya polisi blue. Ati sasa uniambie ati Matiang'i akuwa president ya Kenya. Sasa hiyo ndio itakuwa Matiang'i anaweza kuwa dangerous hata kushinda Ruto. Like kwa nini mimi nasema bwana, siwache niongee bwana, utaongea nyuma yangu. Nasema Eric Kindiki. Oh, tumeona I think kitambo tulikuwa tunaambia oh, bado tunangoja kura sijui karathariti sijui karathariti. Tulingoja tukangoja tukangoja hadi leo. Hizo kura haijarudi hadi leo. Tumejaribu Mjaluo hajawahi kuwa president ya Kenya na tu saa hii bado hatusimami. Juu tumeibiwa ya kutosha tusimami. Kikuyu amekuwa president ya Kenya. Mluhya amesimama hajapata. Na nani Wakamba wamesimama hawajaipata. So kuna kabila mingi ni wachache hii Kenya. Wameru ni Wakisii. Sasa Wakisii Wameru ndio wako wachache zaidi. Ili tuchukue kili tupewe wenye wako wachache kuliko wenye walikuwa wako wengi. Ndio mambo ya vita tuachane nayo. I think Kindiki anajua kitu anafanya. Mimi na support Kindiki juu ya kitu moja. Wakati yenye William Samoei Ruto alikuwa ameshikwa, alikuwa Hague. Alisimama na yeye. Anajua kazi yake. So Eric Kindiki kuwa president ya Kenya. Meru tuachane, sijui Jaluo asimame.
Tuweke vice Babu.
Nani, Muluo asimame. So Kindiki simama president na deputy wako ni Babu Owino.
Ni Babu. Mos kanyi goyo. Odonjo bwana.
Siasa yenye inaingia Matiang'i tunampea CS.
Kabisa wasi waende huko. Security.
So ningeambia Stephen Kalonzo Musyoka na kuomba kwa unyenyekevu,
I support Matiang'i.
na kuomba kwa unyenyekevu, support Kindiki 2032, sio 2027, 2032.
Support Kindiki. Tena.
Juu sisi saa hii kama sisi tuko kwa saa hii tuko kwa serikali, na tuache kudanganyana hapa ati kuna mtu anasimama atoe William Samoei Ruto saa hii bado tuliiba, Ruto aliiba, hakuwa kwa serikali. Ati saa hii Ruto ako kwa serikali, niambia tumepiga kura aende nyumbani. Saa hii tuna train watu, tunaiba saa hii tumeanza kuiba kura saa hii tunaiba saa hii tuna vote. Saa hii tuna vote. Ikifika 2027 kabla nyinyi mpige kura, Ruto atatangazwa.
Sawa.
So to train Kindiki, tembea Kenya mzima, pia uko na sauti mzuri. Wamama wote na mademu wote, masilikweni wote wanapenda sauti yako. Uko na sauti ya uongozi.
Uko na sauti. So Kindiki simama. Sasa hivi naona kila mara wataki babu. Wakati yenye babu, wakati wa maandamano walikuwa wanasema babu ni mzuri. Sasa hivi zile watu vitu zilikuwa napeana. Wanasema ati babu ni mtoto. Kwa sisi watu wa Embakasi East, sisi ni wajinga, tuchague mtoto kwa MP wetu. Sisi ni wajinga. So Babu Owino, wache kubembeleza watu wa ODM. Usibembeleze hao. Kama ni mbaya, William nani, Babu Owino, kama ni mbaya ni mbaya. Kama ni mbaya ni mbaya. Ati saa hii kila mara ati.
Asante sana Mr. Speaker. Mimi kama Nuru Okanga nitatumia dakika zangu mzuri sana, dakika 4 nilikuwa nimemaliza. Omosh 1HR amesema mzuri ya kwamba wale ma-CS ambao wamerudishwa kwa kazi, kuna wale ambao wataenda kuperform kwa hiyo kazi. Mr. Speaker, jinsi unajua hii Kenya yetu, kuna wale naamini, kuna wale ambao naweza amini wanaweza fanya kidogo, lakini kuna wale naamini wanaweza fanya hiyo kazi 100% kulingana na masomo. Mr. Speaker, nitaleta mfano ya Fred Matiang'i wakati alikuwa CS. Alikuwa anaelewa kazi yake kwa sababu alikuwa amesomea hiyo kazi.
Na Magoha.
Na Magoha, kama umesomea kazi ukipewa haiwezi kukusumbua. Mr. Speaker, mtu kama Kindiki kwa mfano, ama tuseme Kindiki mwenye nimesema saa hii, mwenye nimesema nataka anisaidie mimi. Kindiki amesomea mambo ya law, amesomea law na anajua law inasema nini. Naweza sema kwa sababu alikuwa ameng'olewa na akarudishwa. Ruto alikuwa na sababu ya kurudisha Kindiki kwa hiyo kiti yake. Ukiangalia mtu kama Duale ajui mambo ya sheria ni nini, walimweka kwa Defense Forces, walimtoa akampeleka msituni aende achunge forest huko, mang'ombe huko chini na sungura na purukenge ziko huko ndani.
Kwa forest.
So Mr. Speaker, Mr. Kindiki ambaye amesomea mambo ya law. Law ni mtu ambaye amesomea, yani lawyer. Wale ambao hawajui law ni nini. Nowadays I'm speaking English. Law is about lawyer. Mr. Kindiki amesomea lawyer na amekuwa lawyer for long. And Mr. Speaker, ukiangalia huyu Kindiki ndiye alisimama na Ruto na Uhuru kama wameenda Hague. Kwa hivyo Ruto hakukuwa mjinga kuambia Kindiki rudi kwa kazi yako. Mimi najua kwa wale ma-CS wanakuja kuperform ni wangapi, Mr. Speaker? Watatu. Bila kudanganya nikiwaambia hapa, na hiyo wakati mtaleta report, kwa sababu mimi naongeanga ile kitu najua. Mtu wa kwanza ambaye anakuja kuperform kwa ile kazi amepewa ni Mr. Wycliffe Ambetsa Oparanya. Huyo mimi najua mia kwa mia ni mchapakazi.
Hata tuitisha Hustler Fund, tuko na deni hatutaitisha.
Mtu wa pili ni huyu Mandevu Sultan Ali Hassan Joho kutoka Mombasa. Alafu Kindiki kwa hiyo kazi yake. Mr. Speaker, mtu akisema O akuja aseme B yake hapa. Mimi nimesema yangu. So Mr. Speaker, ninapomalizia kwa hizo dakika zangu, mimi ninaamini kulingana na masomo ya mtu ndio inatoanga delivery. Huwezi kuwa umesomea agriculture unapelekwa kwa daktari kudunga watu shindano ama upewe education. Matiang'i aliperform kwa sababu anajua kazi yake. Kindiki anaenda kuperform kwa sababu anajua mambo ya law. Ni mtu amesomea law na ako na degree zake, ako na master zake, ako na PhD zake, ako na diploma.
Na Mbadi.
Eh? Mbadi amewekwa kwa finance. Na Mr. Speaker, nimeshtuka sana. Mbadi ndio Mjaluo wa kwanza amesoma kule Nyanza, ametafuna elimu kabisa.
Sasa hukujua hiyo.
Kwa hivyo Mr. Thank you, Mr.
Thank you, thank you, thank you very much. Order, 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 order. Order, order, order. Daddy, songa, songa. Order, order. Tukiwa discipline namna hiyo, kila mtu ataongea, si ndio?
Please, strictly 4 minutes. Number 2, sawa?
Sawa.